Wanawake mpaka wanafikia kuwa wagumba kwa sababu wanashindwa kupata vifaa sahihi kwa ajili ya hedhi. Kuna jamii ambazo wanatumia mpaka mavi ya ng'ombe kujizuia kwa ajili ya hedhi, kitu ambacho kimekuwa kinawaletea magonjwa mbalimbali na kupelekea ugumba. Kwa hiyo kitabu hichi kimekuja kama tiba kwa ajili ya changamoto hiyo ya kukosa elimu sahihi ya hedhi, lakini pia kina raise awareness kwa watu ambao pengine wapo mjini wanaamini kwamba kila mtu anaelewa kuhusu hedhi. Ni kitabu ambacho ni research book, na tulipata hii changamoto wakati tunafuatilia mradi wetu mwingine wa kitabu kinaitwa Maji Maliga. Tukakutana na wanafunzi ambao wako huko vijijini wanapitia changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa vifaa sahihi vya kuweza kujizuia kipindi cha hedhi. Kwa hiyo sisi
Jina langu naitwa Joyce Mageta, mimi ni afisa ustawi wa jamii huko jiji la Dar es Salaam, lakini leo nimeungana na Mamas Hub ambao wao leo ni wanazindua kitabu chao cha Hedhi Salama, ambao tunasema hedhi sio siri, ni jambo ambalo lazima liwe wazi ili kusudi mtoto aweze kupona. Ya, sisi kama eneo letu la ustawi wa jamii na tuko hapa kwa nia na madhumuni kwamba sisi ndio wale ambao ni watu ambao tunaangalia ustawi wa hawa watoto, kwa sababu kumekuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapewa ulinzi na usalama. Sasa tunapozungumzia ulinzi na usalama, ni mojawapo na kumpa mahitaji ya msingi, lakini pia kumpa vitu ambavyo vitakavyomsaidia huyu mtoto aweze kubaki salama pale ambapo atakuwa yuko shuleni, yuko nyumbani, yuko mahali pengine.
Kwa jina naitwa Dr. Jane Muso, mimi ni daktari bingwa wa matatizo ya kina mama na wanawake kwa ufupi. Natokea hospitali ya Aga Khan Hospital, na siku ya hii nimefurahi sana kukutana na wanafunzi na Classified leo pamoja tumeweza kuongea na wanafunzi kuhusu masuala ya hedhi na kuwapatia baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia katika kuwa na hedhi salama, mojawapo ni kuwa taulo za kike. Lakini vile vile siku ya leo nimekuwa siku nzuri kwa wanafunzi wetu hapa Kibasila kwa sababu tumeweza kuongea nao pia kupata shida gani wanazopata kwenye hedhi na kuwapa utaalamu, ushauri ambao unastahili wanafunzi kupata. Hedhi salama ni pale ambapo msichana yote mwanamke anahitaji katika akiwa kwenye hedhi, lakini vile vile anahitaji vitu maalum ambavyo vinamwezesha yeye haweze kujisikia kisaikolojia ipo salama.
Jina naitwa Mary Kemlembe Mukulu, mimi ni mwanafunzi wa sekondari ya Shangwe Kibasila. Ninasoma kidato cha kwanza, ambapo mimi ni mmojawapo wa mnufaika wa elimu iliyotolewa na Shangwe. Nimejifunza kwamba msichana anatakiwa apate elimu jinsi ya matumizi ya pedi na namna ya kuvaa na sehemu ya